Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wajibu Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Naitwa Apostle Mark Mshana, natoka kwenye huduma inaitwa Grace Family, niko chini ya kivuli cha Deo Lubala Word Life Center. Hii ni safari yangu ya pili kufika hapa. Mara ya kwanza nilifika wakati naenda Marekani mwaka 2018. Nabii alinitabiria juu ya safari ya kwenda Amerika na visa, na Mungu alinisaidia nikapata visa na nikaondoka. Lakini nilirudi tena nikaenda tena mara ya pili. Kwa hiyo nimekuja kwa sababu mara nyingi nilipokuwa nikifika hapa nilikuwa naona neema ya Mungu kwenye huduma hii ya Rehoboam. Yeah. Alichokuwa anasema nabii ni confirmation, kwa sababu Mungu alishatangulia kusema na mimi, na wakati Mungu anasema na mimi hakuwepo yeye. Kwa hiyo alipozungumza kwamba anaona Marekani na anaona mimi naenda Amerika, Mungu alishaongea na mimi. Niliona nikiwa napanda Ethiopia Airline nikienda Amerika, na mimi sijapanda Ethiopia Airline kwenda overseas, lakini nimepanda Ethiopia Airline kwa kwenda Nigeria, Ethiopia na within Africa.
Mlango uko wazi wa kusafiri. Unasafiri.
Amina.
Unasafiri.
Yes.
Bado Bwana hajamaliza safari na wewe.
Hey.
Ilitakiwa uende India.
Deeper, deeper.
Ilitakiwa uende Czechoslovakia.
Yes.
Ilitakiwa uwe Florida.
Professor.
Wachawi mapepo wakasimamisha safari.
Deeper, deeper.
Walituma mwanamke wa kipepo kwako, lakini hata sasa Bwana ni mwema.
Kamata.
Hata sasa Bwana anakusaidia.
Professor.
Familia yako inaenda kuwa kitu kimoja.
Yes.
Ukubwa wa huduma uliobeba ndio ukubwa wa vita yako.
Deeper, deeper.
Vita vimekwisha.
Professor.
Vita vimekwisha.
Yeah.
Vita vimekwisha.
Deeper.
Vita vimekwisha.
Nabii Oliver, dada wajibu, ana majibu ya maswali yako.
Lakini kwa kusema vile aliconfirm kile ambacho Mungu tayari alishaongea na mimi. Lakini pia kuna neno lingine alisema kwamba India. Nilikuwa nasikia Mungu ananenea juu ya India, na nilikuwa naangalia movie moja ya India kwenye TLC. Mungu akaninenea kwamba atanipeleka India. Lakini sijajua kwa namna gani. Sasa hichi ambacho amekizungumza Nabii Oliver ni confirmation ya kile kitu ambacho tayari Mungu alishasema. Kwa hiyo huyu dada ni nabii wa ukweli.
Wewe ndiye mwokozi, ndiye mkombozi wa hiyo familia.
Deeper, deeper. Yes.
Upinzani ulioachiliwa kupinga huduma yako unaharibika leo.
Kamata.
Unaharibika leo. Unaharibika leo. Unaharibika leo.
Yes.
Uchawi wa kipindi kirefu wa kuchukua haki yako kupitia wanawake, mwisho leo.
Ndio.
Mwisho leo. Hata kama walichukua kiungo chako cha siri, leo kinarejeshwa.
Yes.
Leo Na unaenda tena Amerika na mlango unafunguka tena, unakwenda.
Yes.
Watu watamuona Mungu. Hujamaliza kuhubiri Injili.
Kuna kitu kilitokea baada ya mke wangu kufariki. I married a wrong woman. Na from there sikuwa na settled marriage. Kwa hiyo adui akapita sana kwenye ndoa, lakini tatizo lilikuwa ni moyo wangu ulikuwa una maumivu sana. Kwa hiyo unadhani kwamba huyu ndio atakuwa faraja kwako, lakini sio faraja. Kwa hiyo kupitia wanawake shetani aliharibu sana huduma yangu. But from today, that which was spoken, I believe it and I'm going to see it. Yeah. The Bible says many are called, but few are chosen. This lady is a chosen generation. She's a chosen one. And God has raised her for our generation, for our time. She's a prophetess for such a time like this.
Ukienda India, ukienda Pakistani, wewe ulitumwa kwenda kwenye hayo mataifa, lakini uchawi ukazuia kupitia wanawake. Nasema unakwenda India, India haijaimba O2. Mungu anakurudishia mali zaidi ya ile uliyokuwa nayo. Zaidi ya ile uliyokuwa nayo. Mali ilifunga utumishi. Na ndio maana Nabii Olivia hana shida na mali. Namtaka Yesu niliye naye nimlinde, nimtunze. Mtafuteni Mungu na haki yake na vingine vyote mtazidishiwa.
Oh yes.
Usitafute sana vitu, utapoteza Mungu wewe.
Amina.
Mimi sina haraka.
Yes.
Niko kazini, sina shida ya kitu chochote, namwamini Bwana.
Amina. Ipa, ipa.
Kwenda next level. Ndio maana hayo yaliruhusiwa na Mungu. Ethiopian Airline, unakwenda, unaanza kutembea. Kuna pesa kule zipo. We pesa yako haiko hapa. Ilikuwa Nairobi, ilikuwa Marekani, ilikuwa India, ilikuwa Australia, ilikuwa Czechoslovakia, ilikuwa South Africa. Wamarekani ndio wanakusupport, mpigie Yesu makofi.
Yes. Tapeli mama.
Naamuru, natikisa wakutumie fedha, wakutumie fedha.
Hey. Hey.
Hii wanayokutumia ni kidogo. Kwa maombi ya moto ya leo tumefungua anga.
Yes.
Unakwenda na kutatokea na revival kule.
Yes.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Kuna neno moja ambalo nimejifunza. Mimi nimemtumikia Mungu sana mwaka 30. Kuna neno moja ambalo Watanzania tunatakiwa tulielewe kwamba mara nyingi mtu ambaye hajulikani sana wala hana fahamiki sana, Mungu huwa anamtumia. Na mambo mazuri yako mahala ambapo hapana sifa kubwa, sifa njema. Kwa mfano, Yesu wa Nazareti. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini kwamba kule alikozaliwa kitu chema kingeweza katokea. Lakini yuko mahali ambapo mkombozi ametokea. Na Wayahudi mpaka leo wanamtarajia mkombozi wakati tayari alishakuja. Inawezekana kwamba una swali au umestagnate mahala fulani, unahitaji kutoka. Mimi nakushauri uje, kwa sababu unachotakiwa ni neno la ukweli la kimungu ambalo litakutoa mahala fulani kupeleka mahala ambapo maono yako yapo. Ndio hivyo tu. We need to support Prophet Olivia. We need to support her kwa sababu anachokifanya ni kikubwa sana kuliko ufahamu wa watu ambao hawamjui. Kwa hiyo kazi kama hii inahitaji watu, na Mungu ameinua watu kwa ajili ya kubariki watu, na baraka za Mungu hazitakuja kutoka mbinguni, zitapitia kwa watu. Mungu ndiye anaoda mbinguni, lakini lazima lifanyike kupitia watu. What is my advice to you? Support her. She's a true woman of God. Na nataka muencourage Nabii Olivia. Keep doing the work of the Lord. Some days the time will come when you'll forget all those pains and ups and downs that you've been going through. Because God is going to lift you to a higher dimension. And it will happen.
I know, I see it and it will happen in the name of Jesus.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wajibu Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.